Tu ya kuja mbele yako. Ukifika Masai mtu akikuuliza huko ukiuliza.
Maswali ya jana. Jana mwanangu mguu mmoja mzima sasa nini?
Sekunde 20.
Ndio.
15,
Ndio.
10, 5, 3, anza.
Naam, karibu na hujambo mtazamaji na mfuatiliaji wa UoI TV. Karibu katika kipindi chako pendwa kabisa, kipindi cha Sports Corner, kipindi ambacho lengo letu kubwa ni kuhakikisha wewe mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa UoI TV unakuwa aware au unafahamu yale yote ambayo yanahusu michezo inaendelea kulindima hapa Tanzania, lakini pia barani Afrika, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini nikukumbushe tu kwamba wewe unayo sababu ya kuwakumbusha rafiki, jamaa na ndugu wote kulike, kusubscribe, lakini pia kuwasha alama notification ili kuwa wa kwanza kupata update zote ambazo tunaziachia hapa UoI TV. Langu jina mimi ni King Mpengo, niko kutini, unaweza kuniita Gaspar Angelo, lakini niko na makachero hapa ambao tutakimbia kwa takriban dakika zisizopungua 30 kwa uchambuzi wenye utunduti uliotukuka ili kuwa na wewe kwenye masuala mazima ya kimichezo ambayo yamejiri hapa Afrika, lakini pia nje ya mipaka ya Afrika. Kubwa leo tutaanza kuzungumzia ligi kuu ya NBC Premier League ambayo inaendelea kutimua vumbi kwenye michezo mbalimbali, lakini tutazungumza mchezo wa jana ambapo Dar es Salaam Young Africans alikuwa nyumbani Estadio de Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuchuana na mpinzani wake Ihefu ambaye kwenye mchezo uliopita uliochezwa kule Sokoine, jijini Mbeya, Yanga alikubali kipigo na ndio timu pekee iliyomfunga Yanga kwenye raundi ya kwanza. Lakini jana naweza kusema Ihefu hawakufanya kile walichokifanya nyuma, kwa sababu waliruhusu kufungwa kwa goli 1-0. Goli la Fiston Kalala Mayele lilitosha kabisa kuwapa Dar es Salaam Young Africans ushindi na kuchukua alama tatu, kujiwekea kapuni kufikisha alama 53 kwenye ligi ya NBC Premier League. Tukianza hapo, tuanze na Kachero wa Gray Remia. Yanga wamepata ushindi jana dhidi ya Ihefu, lakini kwa namna ambavyo mchezo ulikuwa unaendelea kucheza watu walikuwa na doubt nyingi sana. Mchezo wa pili mtawalia kwa Yanga kupata ushindi mwembamba, wamepata ushindi wa goli 1-0 ukitoa na ule ambao walipata na Mtibwa Sugar, goli la Stephane Aziz Ki. Yanga pia jana wameingiza maingizo mapya, tumemwona Mudathir Yahya Abbas, lakini pia Kennedy Musonda. Maingizo haya mapya, lakini pia kwa namna ambavyo Yanga wamecheza kwa hizi siku za karibuni, wewe unaona wamefaulu wapi au wamefeli wapi kuelekea kwenye michuano mikubwa ambayo inaenda kukuja hapa kwenye ligi ya NBC Premier League, lakini pia michuano ya CAF Confederation Cup pamoja na FA Green?
Ukiongelea Yanga siwezi kusema kama wamefeli kwa sababu utaangalia jinsi gani saizi Nabi anavyokumbana na majeraha ya wachezaji wake ambao anawategemea katika kikosi cha kwanza. Maana ukiangalia kwa kiasi kikubwa jana Yanga japokuwa amepata ushindi, lakini alikosa quality ya player ambao wanaweza kaamua matokeo mapema sana. Maana ukiangalia katika mchezo ule kuna nafasi ambazo ziliweza kutengenezwa katika eneo la katikati, lakini alikuwa shindikana mtu magician ambaye anaweza kufungua au kupiga mashuti nje ya 18 na kuweza kusababisha kupata ushindi. Lakini kuhusu Nabi ni kocha mzuri, kocha ambaye anajua namna gani ya kuipangia kikosi chake hata kama anakumbana na changamoto za aina tofauti tofauti. Na kama ukiangalia jana ameweza kupata ushindi japokuwa ushindi haukuwa kirahisi vile, maana mechi yenyewe ilikuwa balance. Ukiangalia Ihefu wameweza kucheza jinsi gani wanavyojua. Yaani unajua timu ndogo tunaweza kusema wanapambana kukutana na timu kubwa, lakini angalia jinsi gani Ihefu wachezaji wao wengi wana uzoefu mkubwa wa ligi hili na wameweza kuonyesha kiwango kikubwa sana jana.
Kabisa.
Goli la Ihefu waliweza kupoteza ni uzembe wa golikipa, na uzembe ule uweze kumlaumu moja kwa moja, maana ukiangalia mwenyewe hakutarajia kama Fiston Mayele atapiga kwenye kuwini ule mpira ambao aliweka chini na kuweza kufunga goli lile.
Sawa, huyo ni Agri Yeremia bwana kuhusiana na mchezo wa Dar es Salaam Young Africans kwa ufupi sana amekueleza hapa. Lakini pia tuko na Wahabi. Wahabi, Yanga jana wamecheza vizuri sana, lakini pia wamepata alama tatu na kujiwekea kibindoni alama 53 mpaka mchezo wa jana ulipotamatika. Kwa mechi mbili mfululizo au mechi mbili mtawalia Yanga wamekuwa wanapata ushindi mwembamba sana. Lakini tumeona maingizo mapya Kennedy Musonda, Mudathir Yahya Abbas ambao jana walipata nafasi. Mudathir alianza lakini Kennedy Musonda alitoka benchi. Wote hao walicheza kwa takriban dakika zisizopungua 20 kwa kila mmoja. Wewe unaona Yanga ni maingizo sahihi kwao mapya, lakini pia amezungumza hapa Gray Yeremia kwamba mchezo wa jana kosa la mlinda mlango wa Ihefu Fikiri Bakari Fikirini imekuwa sababu kubwa Yanga kupata ushindi wa jana. Kwa hiyo unadhani kwamba Yanga hawatengenezi nafasi mpaka inafikia stage makosa ya Ihefu, kwa mfano kosa la mlinda mlango lile ndio limewapa Yanga ushindi?
Mm.
Nafikiri ni ubunifu ambao ulikosekana kwenye eneo la midfield. Ukimtizama Mudathir Yahya basi alifanya kazi yake kwa 100%, recovery karibia 5 kipindi cha kwanza, alihakikisha kwamba anaichezesha timu chini na alihakikisha kwamba ana uwezo wa kuchukua mpira juu na kuupandisha. Pia ukimzungumzia mtu kama Kennedy Musonda ambaye aliingia dakika za mwishoni, aliingia akafanya attacking sites kama 3, 4, 5, alifanya kazi yake alihitajika kufanya. Aliingia akatengeneza shambulizi, alitoa assist ambayo ukimtizama Dickson Ambundo hakuimalizia vyema, ina maana kwamba kuna kitu ambacho alikiingiza. Pia ukimzungumzia Mudathir Yahya jana alifanya brilliant performance. Kama ni mara ya kwanza unaitizama Yanga utasema kwamba Mudathir Yahya ni mchezaji ambaye alikuwa kwenye kikosi cha Yanga tangu mwanzo wa kikosi.
Amiliki vizuri mfumo wa Yanga, ndio.
Ya, lakini ni mtu ambaye kaja kaonesha kiwango kizuri kwamba hata kocha mwenyewe kwenye postmortem baadaye atakuwa na shida kwamba yes, huyu ni mchezaji wa kwanza, ni mchezaji ambaye anacheza mechi yake ya kwanza dhidi ya Ihefu, lakini kaonyesha kiwango kikubwa kuliko wachezaji wote ambao walikuwa wakicheza kwenye michezo ya nyuma. So nafikiri jana kwa Yanga kuna wachezaji ambao wameonyesha kiwango kikubwa, lakini ilikuwa ni mechi yao ya kwanza. Mudathir Yahya, Kennedy Musonda, licha ya kutokushinda, licha ya kutoa assist, lakini ni mchezaji ambaye kaingia kaonyesha attitude nzuri, kaonyesha nguvu nzuri pamoja na intensity kwa ujumla.
Sawa, huyu ni Wahabi bwana kuhusiana na Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Ihefu, mchezo ambao ulitamatika jana kwenye viwanja vya Estadio de Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambako Yanga alipata ushindi wa goli 1-0 kama tulivyokuambia hapo awali. Lakini maingizo mapya Mudathir Yahya alipata nafasi ya kucheza, lakini pia Kennedy Musonda ambaye watu walikuwa wanamsubiri sana pia alipata nafasi ya kucheza na wananchi wameona bwana. Kwa hiyo tunachoendelea kusubiri hapa ni kuona atafanya nini kwenye siku za karibuni ambazo zinakuja. Lakini pia kulikuwa kuna mchezo mwingine majira ya saa 2:30 usiku jana, NBC Premier League, Azam dhidi ya Tanzania Prisons. Azam consistency yao kwenye ligi ya NBC Premier League kwa mechi mbili za hivi karibuni imekuwa kubwa sana, kwa sababu mchezo uliopita dhidi ya Mbeya City walishinda kwa jumla ya goli 6-1, lakini kijana Abdul Suleiman Sopu mechi mbili goli 3, lakini kwenye ligi ya NBC sasa hivi ana magoli 5. Ni kitu kikubwa sana kwa Tanzania kuona mchezaji wa Tanzania anafanya vizuri sana. Aggrey Jeremia, Azam takwimu zao kwa mechi hizi za karibuni wanaonekana kurudi kwenye NBC Premier League kwa kishindo sana. Mechi mbili magoli waliofunga wao 8 na wameruhusu goli 1 tu. Wameshinda magoli 9, wameshinda goli 6 dhidi ya Mbeya City, lakini pia jana wamemgaragaza Tanzania Prisons kwa jumla ya goli 3-0. Kipre Junior, Abdul Suleiman Sopu jana waliingia kimiani, lakini goli jingine Tanzania Prisons walijifunga. Wewe Aggrey Jeremia unaizungumzia vipi Azam kwa michezo inayofuata, lakini pia ushindani wake kwenye ligi ya NBC Premier League?
Michezo inayofuata natarajia kuiona Azam ikiwa bora zaidi, kwa sababu ukiangalia michezo hii miwili waliweza kuicheza dhidi ya Mbeya City pamoja na jana dhidi ya Tanzania Prisons, unaangalia jinsi gani wameweza kujizatiti, na ukiangalia Kaliongala anafanya kazi kubwa sana kuiunganisha timu na kuonyesha ile hali ya Azam ambayo imeweza kuwekeza fedha nyingi za usajili kuweza kuchukua wachezaji quality player wengi ili kuweza kupambania na kupambania ligi hili kuweza kuchukua au kumaliza kwenye nafasi nzuri ya ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo ukiangalia kwa kiasi kikubwa Kaliongala anachokifanya sasa hizi ni kuweza kupata ushindi kila mechi ili kuweza kuendeleza ushindani wa watani kati ya Simba au Yanga, aidha kuweza kuchukua ubingwa au kuweza kufika kwenye hatua nzuri au kumaliza kwenye hatua nzuri ya tatu bora za msimu. Lakini ukiangalia huwezi kuondoa mbali kusema kuwa Azam hawapo kwenye mbio za ubingwa, lakini kwa kiasi kikubwa tunaweza tukasema Simba na Yanga wameweza kudominate kuchukua ubingwa huu, lakini Azam hawapo mbali kuweza kuchukua ubingwa huu, kwa sababu unapoangalia ligi kuu soka Tanzania bara ni kama ni mbio za marathon. Kwa hiyo yote anaweza kuchukua ubingwa huu, na ukiangalia sasa Azam inaleta ushindani mkubwa tofauti na msimu uliopita. Kwa hiyo tusubiri tuone mwisho wa siku itakuwa vipi. Je, Azam ataendeleza wimbi hili la ushindi au ndo kama kawaida ambayo tumeizoea Azam anaweza kashinda mechi 8 baada ya hapo anapoteana. Lakini kwa kiasi kikubwa msimu huu sawa.
Wako vizuri.
Yeah.
Sawa, huyu ni Aggrey Jeremia bwana kuhusiana na Azam dhidi ya Tanzania Prison. Azam jana ameshinda kwa jumla goli 3-0, mechi mbili magoli 9, lakini kwa Abdul Suleiman Sopu mechi mbili magoli 3, lakini kwenye ligi ya NBC Premier League Abdul Suleiman Sopu ana goli 5. Ni kitu kikubwa sana kwa Tanzania. Lakini pia Wahabi, kuhusiana na Azam bwana, South Africa kuna majanti wawili, Mamelodi Orlando Pirates pamoja na Kaizer Chiefs, lakini Mamelodi Sundowns akaja kuingilia katikati ile sekeseke la wale majanti wawili, sasa hivi ndio amekuwa mkubwa kule. Tanzania bara kuna Yanga, kuna Simba, lakini pia Azam vipi naye atakuja kuwa kama Mamelodi Sundowns South Africa au tuendelee kusubiri tuone mpaka msimu wa ligi utakavyoisha au atakachokifanya kikubwa Azam?
Na ni matters of investment, ni kuweka hela. Mamelodi Sundowns hawakuja kama kivuli, Walikuja na hela, walikuja na Pitso Mosimane, walikuja na kocha wa makombe, walikuja na quality players, walikuja wakaweka hela, wakatengeneza timu ya ushindani ambayo imeonesha makucha yake Afrika pamoja na duniani kwa ujumla. Ukizungumzia Mamelodi Sundowns ni timu kubwa duniani pamoja na Afrika kwa ujumla.
Sawa, huyu ni Wahabi bwana kuhusiana na Azam dhidi ya Tanzania Prisons. Bwana Azam mechi mbili magoli 9, lakini mimi huwa napenda sana kumzungumzia Abdul Suleiman Sopu kwa sababu ni Mtanzania ambaye anafanya vizuri sana ingawa hayuko kwenye vichwa vingi sana vya wafuatilia soka hapa Tanzania bara, lakini pia East Africa kwa ujumla. Baadaye kulikuwa na mchezo kati ya Singida Big Stars dhidi ya Kagera Sugar majira ya saa 10 ambao tutakuja kukupa details zake kwa undani sana kadri siku zinavyozidi kwenda, lakini endelea kuifuatilia UoI TV kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha kwamba wewe hakuna kinachokupita kwenye masuala mazima ya kimichezo. Lakini mchezo huu unatarajiwa kuchezwa pale Liti Stadium. Nadhani kwa hayo sasa tupate mapumziko mafupi, then tutakaporudi tutakuja kufunga mikanda wewe pamoja mimi pamoja na wewe mtazamaji wa UoI TV kwenda nje ya mipaka ya Tanzania kugusa yale machache ya kimichezo ambayo yamejiri huko ughaibuni. Kwa hiyo ninachokusihi tu usiache kuwakumbusha rafiki, ndugu, jamaa kusubscribe, lakini pia kufuatilia channel ya UoI TV, lakini pia kuwasha alama notification ili kuwa wa kwanza kupata updates zote ambazo zinatoka hapa UoI TV. Mimi ni King Pengo, niko kutini Gaspar Angelo, niko na Makacheo hapa. Baada ya sekunde kadhaa tutarudi, endelea kutegea macho yako UoI TV. Na karibu tena mtazamaji na mfuatiliaji wa UoI TV. Tunaendelea kulindima kwa uzuri kabisa kuhakikisha kwamba wewe mtazamaji wetu unapata taarifa zote za kimichezo ambazo tuko nazo hapa mezani asubuhi ya leo. Kubwa ni kuhakikisha kwamba unafahamu yale ya kimichezo ambayo yako hapa duniani. Lakini sasa hivi tunatoka kwenda nje ya mipaka ya Tanzania kama nilivyokujuza hapo awali, lakini sasa hivi tunaanza na CHAN, michuano ambayo imekuwa na temptation kubwa sana, lakini pia imekuwa ni fursa kwa wachezaji wengi wa Afrika kupata nafasi labda ya kucheza huko nje ya mipaka ya Afrika. Jana Mali dhidi ya Angola kundi D, mchezo ambao ulitamatika kwa sare ya goli 3-3, lakini pia Cameroon dhidi ya Congo kundi E, mchezo ulitamatika kwa Cameroon kumgaragaza Congo kwa jumla ya goli 1-0. Agere pia tukiachana na CHAN kwa ujumla, na hii michezo ya jana kwa ujumla, CHAN imekuwa na fursa kubwa sana kwa wachezaji ambao wanacheza kwenye ligi za ndani kwenda kuonyesha viwango vyao nje ya mipaka ya Tanzania, ya nchi zao, lakini pia nje ya mipaka ya Afrika. CHAN msimu huu tumeona kidogo ina temptation kubwa sana. Ukiangalia jinsi matokeo kwa michezo hii ya kwanza imekuwa na namna mbalimbali ambapo watu wanaichukulia, lakini mimi nataka tuzungumze kwa wachezaji wetu wa Afrika kupata nafasi ya kucheza nje vipi. CHAN ya msimu huu inaweza ikawapa nafasi kwenda kucheza nje ya mipaka ya Afrika.
Ya, ni nafasi kubwa unaweza kusema hivyo kwa sababu ukiangalia CHAN ni kama ukiangalia Ulaya wanasema Euro. Kwa hiyo ukiangalia CHAN ni nafasi kubwa sana, priority kubwa sana ya wachezaji kuonyesha uwezo wao kwenda nje. Na hata ukiangalia baadhi ya wachezaji walisemekana wanaweza kushuka katika viwanja vya Dar es Salaam, lakini wameshindwa kushuka kutokana na kwa kwenye vigezo vya timu ya taifa, na wamefanya hivyo kwa sababu wanaangalia wanahitaji nini baadaye. Kwa hiyo ukiangalia CHAN ina mchango mkubwa sana kwa wachezaji kwenda nje. Kwa kiasi kikubwa unaweza kusema CHAN haifuatilii kwa kiasi kikubwa, ila ina mchango mkubwa sana kwa wachezaji.
Sawa, huyo ni Aggrey Jeremia bwana kuhusiana na CHAN, michuano ya Afrika ambayo inahusisha wachezaji wanaocheza ligi za ndani. Kwa hiyo michezo ya jana kama nilivyokuambia, Mali dhidi ya Angola, mchezo ulitamatika kwenye kundi D kwa sare ya jumla ya goli 3-3, wakati grupu E Cameroon ilimgaragaza Congo kwa goli 1-0. Cha kuongeza hapo Habi kuhusiana na wachezaji wanaocheza ligi za ndani kwenye nchi mbalimbali kupata nafasi au fursa ya kucheza nje ya mipaka hiyo, kwa sababu tunafahamu baadhi ya scouting huwa zinafanywa kwenye michezo kama hii ya CHAN, maybe international, lakini pia hapa hapa Afrika.
Nitaenda kwenye engo ya Tanzania, kwenye nchi yangu mwenyewe binafsi. Tumepata sana advantage ya kupata wachezaji kupitia mashindano ya CHAN. Mchezaji kama Sadio Kanouté ambaye alikuwa anaitumikia timu ya Stade Malien ya nchini kwao, mchezaji kama Pape Ousmane Sakho, wachezaji hao wote walipatikana kupitia mashindano ya CHAN. Ya sisi hatuna access ya kutizama ligi za wenzetu ambazo wanacheza. Ukitizama ligi ya Senegal, ligi ya Algeria, I mean ligi ya Morocco, sometimes tunakuwa hatuna hiyo access ya kutizama.
Lakini CHAN ndio nafasi kubwa ya kuangalia.
Lakini akija mashindano ya CHAN tunapata access ya kutizama na kuona wachezaji gani ambao ni sahihi kwetu. Ya ukitizama wachezaji hao wote wanakuwa na matokeo chanya pale ambapo ukipata tukiwasajili na wakija kuzitumikia timu zetu za klabu.
Sawa, huyo ni Wahabi wanakuhusiana na CHAN, michuano ambayo inahusisha wachezaji wanaocheza ligi za ndani. Tutoke hapo sasa twende international kabisa, far away, ambapo Liverpool leo atakuwa na mchezo dhidi ya Wolves kwenye kombe la FA, ambapo mchezo wa kwanza ulitamatika kwa sare, lakini ulichezwa katika dimba la Anfield Stadium. Wakati huo leo Molineux Stadium pale Uingereza unategemewa kuchezwa mchezo wa pili huu kati ya Liverpool dhidi ya Wolves, ambapo Liverpool consistency yake kidogo imekuwa ina wasiwasi kwenye mechi za karibuni. Mchezo uliopita kwenye ligi ya EPL alikubali kipigo cha goli 3-0 dhidi ya Brighton. Aggrey Yeremia, Liverpool baadaye na mchezo dhidi ya Wolves.
Liverpool ya saizi unaweza kusema imezungukwa na wachezaji wengi ambao wana 30 plus. Kwa hiyo ukiangalia kwa kiasi kikubwa Klopp saizi anakutana anakumbana na dhoruba kubwa sana ya wachezaji. Leo kuna mambo ya maigizo ya sign out na sign in. Mchezaji leo anaweza akaperform hivi akipata majeraha kidogo anakaa miezi miwili nje. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kufanya rotation ya timu kwa sababu unaangalia jinsi gani wachezaji wanatumika leo, kesho wanaumia, wanatumika leo, kesho wanatumia. Nikiangalia nikianza kwenye kikosi cha Liverpool ambao wana 30 plus, ukiangalia Alisson Becker na miaka 30 plus, Joel Matip ana 30 plus, Van Dijk ana 30 plus, ukifika kwenye eneo la kiungo Thiago Alcantara, Fabinho. Kwa hiyo ukiangalia kwa kiasi kikubwa Jurgen Klopp saizi anacho namna ya kutengeneza rotation ya timu ili kuweza kudominate kwa mashindano tofauti tofauti, na inaonyesha kuwa anakumbana kiasi hicho. Maana ukiangalia ana mwendelezo mzuri wa ushindi. Leo hii anaweza kafungwa, kesho anaweza kutoa sare, kesho kutwa anaweza kupata ushindi. Kwa hiyo tusubiri tuone Klopp mwisho wa Liverpool itakuwaje, lakini kwa namna anavyocheza kipindi cha sasa ni nyakati ngumu sana kwa Klopp, ni cha mpito sana.
Kipindi cha mpito kwa Liverpool.
Ukiangalia inatia hadi huruma.
Sawa, huyu ni Aggrey Yeremia bwana kuhusiana na Liverpool. Wahabi, kwa kulingana na muda, Liverpool na Wolves bwana baadaye siku Molineux Stadium pale. Na Liverpool consistency yake imekuwa na wasiwasi sana. Wewe una lipi la kuongeza hapa? Au Liverpool anaweza kumgaragaza Wolves?
Ya kwangu mimi nikimtizama Liverpool kwa sasa hivi, si tu anakosa consistency, pia anakosa fitness ya kutosha ya kucheza michezo yake. Amewakosa wachezaji wake wengi. Ukimtizama mchezaji kama Luis Diaz, ukimtizama Virgil van Dijk, wachezaji wa muhimu ambao wakiwa kwenye timu wanaleta pattern nzuri ya timu, wana uwezo wa kuifanya timu ikacheza vizuri. Ukimtizama Bobby Firmino ambaye tangu kombe la dunia limetamatika, mchezaji ambaye amekuwa hachezi mara kwa mara, ni injury ambazo zimekuwa zikimsumbua. Ukitizama Liverpool ana mchezaji kama Darwin Núñez ambaye amekuwa hatumii nafasi vyema, ana uwezo wa kupata nafasi tano lakini still hawezi kutumia nafasi hata moja. So nafikiri Liverpool majeruhi plus matumizi, hawana matumizi mazuri ya nafasi ambazo wanazipata, plus sasa hivi ligi imekuwa na ushindani kweli kweli. Pale ambapo usipotumia nafasi basi mpinzani wako ana uwezo wa kukujeruhi vibaya mno.
Sawa, huyu ni Wahabi bwana anakuambia kama usipotumia nafasi basi mpinzani unayecheza naye atakushughulikia ipasavyo. Bwana, Liverpool na Wolves kama nilivyokuambia Molineux Stadium wanatarajia kucheza mchezo wa FA round ya pili, lakini pasi na shaka utakuwa huko away na sisi tutaendelea kujuza yale yote ambayo yatajiri huko, mtazamaji na mfuatiliaji wa UoI TV. Lakini pia Napoli dhidi ya Cremonese, Coppa Italia. Napoli bwana sasa hivi Agrey consistency yake kwa siku za hivi karibuni imekuwa kubwa sana. Mechi iliyopita ligi ya Serie A alimgaragaza Giants, mabibi wa Turin hawa Juventus kwa jumla goli 5, lakini leo na Cremonese Coppa Italia. Vipi, una kipi cha kuzungumza hapa Gray?
Italy msimu huu ipo vizuri na inahitaji sana kuchukua mataji. Hata ukiangalia kwenye msimamo wa Serie A wanaongoza. Na hata ukiangalia UEFA pia wameonyesha kiwango kikubwa sana kwenye group stage. Kwa hiyo natarajia kuona kwenye 16 bora anaweza kufanya ushindani mkubwa sana. Na hata ukiangalia kwenye mchezo wa leo dhidi ya fainali, huenda kuna maajabu makubwa yanaweza kutokea katika ile fainali.
Cremonese, yeah.
Maana ikikutana na Napoli sasa hivi inabidi ajiandae kisaikolojia na kifiziki zaidi. Maana ukiangalia wanahitaji zaidi makombe. Yaani hawana cha kupoteza, wana wingi la vijana ambao wanahitaji kuonyesha kitu ambacho wa mashabiki wa Napoli au wakiweza kupata kwa muda mrefu. Na ukiangalia ni kwa kiasi kikubwa sana wanafanya kazi kubwa sana ili kuweza kupambania na kupata makombe haya.
Sawa, huyo ni Aggrey Yeremia bwana kuhusiana na Napoli dhidi ya Cremonese, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa usiku wa leo, lakini hiyo ni Coppa Italia. Wahabi, Coppa Italia, Napoli leo yuko uwanjani baada ya kumgaragaza Juventus kwa jumla ya goli 5. Mabibi wa Turin hawa leo wana nafasi pia ya kuonesha makubwa dhidi ya Cremonese. Wewe una kipi cha kuchagiza hapa kabla tujaenda kwenye makala?
Ya kwa Napoli kwa sasa hivi haihitaji. Unajua ganda la nje linaonyesha kila kitu. Napoli ameonyesha performance nzuri tangu mwanzo wa msimu hadi sasa hivi kwenye UEFA Champions League amekuwa akionyesha brilliant performance.
Kwenye kombe la Super Cup amekuwa pia akionyesha performance nzuri. Ni timu ambayo inajionyesha kwamba ina kitu ambacho inahitaji msimu huu, na kitu ambacho ni kizuri kwa Napoli, wanahitaji trophies. Any team needs trophies. Ili timu iwe timu lazima iwe na trophies za kutosha, ili mradi iwe na status nzuri. Kwa Napoli nafikiri msimu huu kama wasipopata kombe lolote itakuwa sio haki kwao, kwa sababu wameonyesha kiwango kizuri sana.
Sawa bwana, huyo ni Wahabi kuhusiana na Napoli dhidi ya Cremonese. Tulikuwa na story nyingi sana hapa leo kuwahusu hawa, lakini amezungumza Kachero hapa Adrian, bila kumsahau Wahabi kuhusiana na mechi hizi. Lakini nikukumbushe tu kwamba wewe mtazamaji wa UoI TV usisahau kuwasha alama ya kugusa alama ya kengele hapo ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zote ambazo zinakujia hapa, kwa sababu haya yote tuliyozungumza hapa tutaendelea kukujuza kwa uzuri kabisa. Lakini kabla ya kukuondoka au kukuaga wewe mtazamaji wa UoI TV, nikwambie tu kwamba tuna makala nzuri sana ambayo imeandaliwa na Bakari Faisal kuhusu Marcus Rashford. Tukaisikie, then baada ya hapo tutarudi kwa ajili ya kutia nanga.
Babu yangu aliwahi niambia kwamba na usiogope hata kama iwe vipi, hata kama ikitokea kila unachokishika kinadondoka, bado usiogope, kwa maana dunia ni darasa. Kupata, kukosea na kusahihisha ni kitu cha kila siku katika maisha. Ili ufanye vyote hivi unahitaji mtaji mdogo tu, nao ni uvumilivu.
Baada ya makala kuna muda sasa.
Ni mnamo tarehe 31 ya mwezi Oktoba mwaka 1997 huko katika jiji la Manchester, katika utawala wa Queen Elizabeth, anazaliwa kijana mmoja mwenye haiba kubwa ya kujifunza vingi bila hata ya kukata tamaa. Basi kijana huyo alipenda sana kucheza mpira wa miguu, huku mama yake na mtoto huyo aliitwa Bi Melanie Rashford aligundua kipaji cha mwanaye na kuona ni vyema ampeleke katika kituo cha kujifunza mpira kilichojulikana kama Fletcher's Moss Rangers, kusudi tu aache kumsumbua kutokana na kesi zake, mtoto huyo akipiga mpira maeneo hadi hatarishi nyumbani kwao.
Sema leo tuko piga winga yani. Tuna kamera zaidi ya 7 humu ndani leo.
Pindi alipojiunga kama mchezaji pendwa kikosini hapo, kutokana na talanta yake alibarikiwa na Mungu. Wahenga walinena, kizuri cha jiuza, kibaya chajitembeza. Akiwa na umri wa miaka 7, Marcus Rashford alionwa na scout wa Manchester United, ndipo alipomchukua na kumpeleka katika himaya yao. Baada ya kujiunga na mashetani hao wekundu, alicheza kwa kiwango kikubwa sana katika timu ya vijana ya Manchester United na England kwa ujumla. Na mnamo mwaka 2015 Marcus Rashford anapata bahati ya kujiunga na benchi la timu ya Manchester United ya wakubwa, na mwaka 2016 anapata bahati tena ya kucheza ligi ya Europa raundi ya 32 baada ya Anthony Martial kuumia mazoezini. Alipata mafanikio makubwa kwa miaka 2015 mpaka mwaka 2019, lakini mwaka 2020 mpaka 2022 mashabiki wa mpira walimbeza kwa kusema hana kiwango cha kuichezea Manchester United. Huku kwetu Tanzania walifika mbali mpaka wakaamua kumuita jina la Rashidi Mpemba kwa kuwa jitihada za kuonesha kiwango chake zilishindikana, hali iliyopelekewa kunyoshewa vidole sana na wapenzi wa soka. Mbaya zaidi si wapinzani tu kama mashabiki wa Chelsea na Arsenal kule London au Liverpool na Everton yao kule kwao, bali hata mashabiki wa Manchester United hawakuwa na imani naye tena. Watoto wa mjini wanakwambia mshale umerudi porini. Kwa sasa tangu kombe la dunia limalizike huko nchini Qatar, Rashford amekuwa mchezaji mwenye ubora wa hali ya juu, pia ni mtu tegemezi katika timu baada ya kurudi kwa kiwango kile pindi alipokuwa mdogo. Ni mechi 5 sasa Manchester United inashinda, huku Rashford akiingia kambani kila mechi na kuleta matokeo chanya katika timu, huku akiwa amecheza michezo 222 na kufunga mabao 67 tu katika maisha yake yote ya Manchester United. Lakini katika timu ya taifa ya Uingereza ametokea mara 51 na kufunga mabao 15 tu mpaka sasa. Watu wamesahau mabaya yake yote ya msimu miwili iliyopita, na sasa anazaliwa upya katika nyoyo za mashabiki na kuwa kipenzi cha mashabiki wa Manchester United duniani kote.
Makala haya yameandaliwa na kusoma kwenu nami Bakari Faisal. Asante, na usisahau kutembelea peji zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook @UoITV.
Naam, mtazamaji na mfuatiliaji wa UoI TV, nimetoka kusikiliza makala nzuri sana kutoka kwa Bakari Faisal inayomhusu mchezaji wa Manchester United Marcus Rashford ambaye yuko sasa hivi kwenye viungo vya Old Trafford anaendelea kutumikia klabu ya Manchester United. Mimi sina la ziada, lakini nikukumbushe tu kwamba wewe unayo sababu ya kuwakumbusha ndugu jamaa na rafiki kufuatilia au kulike au kusubscribe UoI TV, lakini pia wewe usisahau kuwasha alama notification pale ili kuwa wa kwanza kupata update zote ambazo tunaziachia hapa UoI TV. Ulikuwa na mimi King Pengo Kutini, lakini pia nilikuwa hapa na Adrian Mia, bila kumsahau Wahabi kukutibia taarifa zote za kimichezo ambazo tulikuwa nazo mezani asubuhi ya leo. Lakini mimi nikwambie tu kwamba sisi tunasema tulonge kidigitali na bye bye.